Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
If you miss even a small portion of communication, it changes everything. Ukimiss mawasiliano kidogo tu, inabadilisha sura nzima ya ndoa. Mume uliyekuwa unampenda unaanza kumchukia, mke uliyekuwa unampenda unaanza kumchukia kwa sababu tu ya mawasiliano. Kila kitu kinaanza na mawasiliano. Kumjua mume, kumjua mke kunaanzia kwenye mawasiliano. Kabla hajakuoa, kabla hujasema nakupenda, hata mimi niko tayari, yalianza mawasiliano. Na mawasiliano yenyewe, walioolewa wote hapa mnajua, hakuna hata mmoja aliyeanza na mawasiliano ya kuchumbiana. Yaani tu ulimkuta barabarani kwa mara ya kwanza, naomba nikuchumbie. Ndio neno lako la kwanza, naomba nikuchumbie. Hata kama ulimchumbia siku ile ile ya kwanza mlipokutana, lakini kulianza na mawasiliano. Habari yako vipi, unakaa wapi, unaitwa nani, unafanya nini? Hiyo ni mawasiliano. Mawasiliano ndio yanajenga sasa daraja la kitu kingine chochote kupanda, kuoteshwa juu yake. Mawasiliano yasipokuwa vizuri, hakuna upendo, hakuna tendo la ndoa, hakuna pesa za matumizi, hakuna furaha. Iko chini, ndio base ya kila kitu. Communication, mawasiliano katika ndoa. Kwa kila kitu kinaanza na mawasiliano. Mchumba wako ulimchumbia kwa sababu ya mawasiliano, mlianza na mawasiliano. Ndoa mlifunga kwa sababu ya mawasiliano, mkakubaliana tufunge mahali fulani, tufungie kanisa fulani, afungishe mtu fulani. Yote ilikuwa ni mawasiliano. Mahali popote palipo na mawasiliano pana mafanikio makubwa. Andika hiyo. Mahali popote palipo na mawasiliano mazuri pana mafanikio makubwa. Umeandika hiyo? Na mahali popote pakikosekana mawasiliano pana hasara kubwa na maumivu makubwa. Kwa hivyo jitahidi kuwasiliana vizuri na mume wako na mke wako. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Mwanzo 11 7 8, maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Mwanzo 11:1. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ndoa inahitaji izungumze lugha moja, lakini haiishii hapo, inahitaji usemi mmoja. Sasa kwenye kuzungumza lugha moja wengi wamefanikiwa, lakini kwenye usemi mmoja hapo ndo shida. Wanandoa wengi wanazungumza lugha moja, na ninaposema lugha moja simaanishi Kinyakyusa, Kinyiramba, Kigogo. Namaanisha mko pamoja katika ndoa, kweli mnaishi ndani ya nyumba moja, mnaishi chumba kimoja, mnalala kitanda kimoja, lakini ndani kule ndani ya mioyo yenu hakuna chumba kimoja. Kule ndani ya mioyo yenu hakuna godoro moja. Kule ndani ya mioyo yenu hakuna kitanda kimoja. Kitanda kimoja kiko ndani ya chumba, lakini ndani ya moyo hakuna kitanda kimoja. Ili ndoa ilete ile tusema usemi. Maana lugha moja ndio ile mnakaa pamoja, mnaishi pamoja na nini na nini. Usemi mmoja unahusisha Ndani. Lugha ni nje, vitu mnavyofanya kwa nje pamoja, hiyo ni lugha moja, you share. Lakini ndani, usemi unahusu ndani. Nia yenu ni moja, kusudi lenu ni moja, ambatano lenu ni moja. Hiyo ndio sasa usemi. Wanandoa wengi wanaishi pamoja, lakini hawana usemi mmoja. Kila mmoja anafanya mambo yake kadri anavyopenda yeye, kadri anavyoona yeye. And that's not the will of God. Mstari wa 11 nasema haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao. Mungu hakuchafua lugha. Watu wengi sana wakisoma maandiko wanasema Mungu akashuka akachafua lugha zao. Mungu hakuchafua lugha. Wala maandiko hayajasema kwamba Mungu alichafua lugha. Na kama angechafua lugha labda ingekuwa ni ya muda mfupi. Sio kama nimemwambia lugha iko nje, usemi uko ndani. Kwa hiyo Mungu alichafua nia. Nia inakaa ndani, iko huku. Nia ikishachafuka basi. Ndio maana ile Wafilipi 2:5 nasema iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwemo ndani ya Kristo, kwa sababu hiyo ndio itakayofanya uishi kwenye Ukristo. Hiyo nia iliyokuwemo ndani ya Kristo ndio itakayokufanya uishi kama Kristo anavyopenda. Ndio maana anasema iweni na nia hiyo hiyo kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Mungu alichafua usemi, sio lugha. Na ndio maana ile zoezi lilifanikiwa kwa haraka sana. Mahali popote watu wakiwa na nia mbili tofauti hawawezi kufanikiwa, hawawezi. Na mahali popote watu wakiwa na nia moja, I say, wanafanikiwa. Nia yao ikiwa hii mpaka ikamtisha Mungu. Mungu mwenyewe akaogopa akasema I say. Mungu alichungulia ndani akaona nia, sio yale maneno walikuwa wanaongea. Akaona nia yao. Kwa sababu nia inatengeneza passion. Nia inatengeneza nguvu. Nia inatengeneza shauku. Nia. Akaangalia akasema hawa jamaa walichokikusudia watakifanya kweli, kitafaulu. Hapa cha kufanya ni kutibua usemi, nia yao. Basi Bwana akawafanya, akawatawanya kutoka huko waende uso pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa tunasema wanandoa wengi sana wako kwenye hichi kiwango cha lugha, lakini ni wachache sana wako kwenye kiwango hichi cha usemi. Na Mungu anataka ndoa ziwe na lugha moja na usemi mmoja, ndio mafanikio uweze kuyaona. Lugha moja, usemi mmoja, mnie mamoja. Anachoongea mume ndicho anachoongea mke, anachoongea mke ndicho anachokiwaza mume. You share the same spirit, you share the same purpose. Kila ambacho mume anafeel ndicho ambacho mke anajisikia, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa watu wawili waliopatana. Mathayo sura 18 mstari wa 19 hadi wa 22 hadi wa 20. Mathayo 18 19 hadi 20. Maandiko yanasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ya ndoa yenye mashiko. Ndoa yenye mashiko ni ile ambayo kila mwanandoa anajua kubeba majukumu yake na kuyatekeleza ipasavyo. Ndoa yenye mashiko ni ile ambayo kila mwanandoa anajua kubeba majukumu yake na kuyatekeleza ipasavyo. Kila mtu katika ndoa akifanya majukumu yake ipasavyo, Basi kutakuwa na mawasiliano mazuri sana katika ndoa, kutakuwa na mafanikio makubwa sana katika ndoa, kutakuwa na furaha nyingi sana katika ndoa, kwa sababu kila mtu anajua kufanya majukumu yake na kuyatekeleza ipasavyo. Kila mtu anajua kubeba mzigo wake. Kama ukiwa una mzigo wako mmoja na una uwezo wa kuubeba, alafu mwenzako akawa hajabeba wa kwake, akaja akakuachia na wewe ubebe na wa kwake, na yule naye akakupa na mwingine naye ubebe na wa kwake, then hata kama ulikuwa na nguvu kiasi gani, nguvu zitaanza kupungua kwa sababu weight imekuwa kubwa kuliko kile ulichotarajiwa kubeba. Kama kila mwanandoa mume akibeba majukumu yake kama mume, mke akibeba majukumu yake kama mke, hamna kwenda kwa balozi. Balozi hatahitajika tena. Mke akibeba majukumu yake, mume akabeba majukumu yake, hakuna kwenda kwa mchungaji kupeleka kesi. Hamna kesi. Mahakama ya kesi ya ndoa inakuwa ndani ya ndoa. Mahakama ya kesi ya ndoa inaishia chumbani, haitoki nje. Hata watoto hawajui. Watoto hawawezi kukumbuka lini mama aligombezwa, lini baba aligombezwa, kwa sababu baba anachukua majukumu yake, mama anachukua majukumu yake, na hiyo inasababisha, inashusha kiwango cha migogoro, kiwango cha matatizo katika ndoa. Ndoa inakuwa na mashiko. Amen. Lakini kama mmoja katika familia hatatekeleza majukumu yake ipasavyo, atasababisha manunguniko, atasababisha malalamiko, atasababisha uzito, atasababisha masumbufu kwa mwanandoa mwenzake. Majukumu ya wanandoa yasipoangaliwa yanaweza kusababisha mawasiliano yakapotea na ndoa yenyewe kuharibika. Kwa nataka nizungumze kwa dakika chache nilizonazo majukumu ya mwanaume na majukumu ya mwanamke. Nianze na majukumu ya mume katika familia. Waefeso 5:23. Waefeso 5:23 maandiko yanasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza 11:3 maandiko yanasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapa kila mtu majukumu yake. Yesu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Mume anafanya nini? Mke anafanya nini? Jukumu la kwanza la mume, namba 1, mume ni kiongozi mkuu katika ndoa na familia. Hapa tunazungumza ndoa yenye mashiko. Ili ndoa ibebwe vizuri, lazima kila mmoja atekeleze majukumu yake. Na kila mmoja akitekeleza majukumu yake, hakuna mgogoro. Mambo yana amani. Jukumu la kwanza la mwanaume ni kuwa kiongozi. Are you a leader? Are you a leader of your family? Wewe ni kiongozi katika familia yako, katika ndoa yako. Mungu amemkabidhi mume mambo ya uongozi katika ndoa na familia. Kama Mungu amemkabidhi mume mambo ya uongozi, ni makosa sana pale ambapo mwanaume anamwachia jukumu la uongozi na familia mkewe, badala ya yeye mume kama mume kuchukua nafasi ya uongozi. Ukiiona ndoa yeyote ambayo mama imebidi achukue nafasi ya kuwa kiongozi, hiyo ndoa imeshatoka nje ya reli. Ni sawa na treni inayotembea, lakini treni yenyewe haitembelei kwenye reli, inatembelea kwenye barabara ya vumbi. Utategemea nini? Utakuwa na vumbi jingi na hiyo treni haitafika safari, kwa sababu ilitakiwa isafiri kwa kupita kwenye reli, lakini inapita kwenye barabara ya vumbi. Kwa hiyo wamama, wako wamama ambao wao ndio ving'ang'anizi wa madaraka. Anataka ndoa aongoze yeye, anataka mume amsikilize yeye, anachotaka yeye.
Direction inatoka kwa mama, haitoki kwa baba. That is very wrong. Ndoa yenye mashiko lazima iongozwe na mume. Ndio Mungu kaagiza. Mume ndiye kichwa, sio mke. Usisikilize wanasiasa wanasemaje, wakakupoteza kutoka kwenye lengo la Mungu. Siasa yeyote itakayokuondoa nje ya Mungu iweke pembeni hiyo siasa. Hakuna siasa inayoruhusiwa kukaa juu ya kile Mungu ameagiza. Na Mungu ameagiza mume ni kichwa cha ndoa na familia. Tulia hapo. Usiseme tumeenda kwenye vikao wametuambia. Wasiwababaishe. Hivyo vidume vikiwasumbua, timua. Wewe umeokoka. Manyo yako ni Biblia. Na Biblia imesema mume ni kichwa cha mkewe, ni kichwa cha ndoa. Ni makosa kwa mwanamke kung'ang'ania kuongoza kwa kiongozi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.